Hii ninaomba watu wasiichukue kwanza investigation hata imekwisha. Nirudie tena, sio investigation imekwisha. Hii ni watu wale walikapatikana na simu na hizo gadget, lakini culprit wenyewe bado serikali inaendelea kuchunguza, and we are telling them ile tunaonaga clip zingine zikienda, we wanted, na tunataka statement kutoka serikali ituambie. Failure to that within a week, then we are going to react. Ninaona hata hapa kwetu bado tuko na shida ya uongozi kubwa sana in Nakuru County. Na mimi nitafuruga nikisema mambo ya ukweli. How can our bishop moderator akufe? Kuna watu wanataka viti hapa, wamekalia viti ya wajumbe na nini. I didn't see any mtu akiongea hiyo mambo. Lee anataka governor. I did not see him. Hata kutoa shilingi moja ya rambirambi sijaona. Mwangi DCP, I have not seen him. Hata kutoa hata shilingi moja. Watu wa Matiang'i mwa jigamba hapa, I didn't see anybody talking kupeana rambirambi. I don't see anybody. Wale wanataka viti hiyo ya wajumbe, sijasikia mtu anaongea. Wakati tulifika hapo, watu wetu mbele, alisema nifungulieni, kwa sababu was covered, tulifikiri amekufa wote. Wakasema nifungulie, nifungueni, mimi sijakufa. If we talked that time, kama kuna intelligence ya kuchunguza mzuri, lazima apewe information. Na kwa sababu hiyo STV tunasema kila siku, hiyo ni ya video zote ziko na inaonekana watu wanne, haionekani mama hapo, inaonekana watu wanne ambayo walifanya mambo hiyo na wakiwa na wengine. Second, I want to put in the notice wale wanaochunguza, mnapeana information, lakini peana proper information. Nina mambo mawili ama matatu nataka kuongelea ambaye naona inatuzunguza kichwa sana, lakini ni mambo nyeti, nakubali kwa watu yote, na sisi tukiwa kama viongozi wale tunajua yale mambo iko katika nchi, na hasa mimi nikuwa ninaongoza mambo ya peace. Mambo ya muhimu ningetaka kusema kwanza ni mauaji ya moderator wetu Bwana Ndumia, huyu aliuawa. Ningetaka kuambia wananchi, tumejaribu, makanisa imejaribu, na sehemu zote hata za serikali wamejaribu. Everybody, even media, umefanya kazi kubwa sana, lakini kuna mambo nyeti nataka kuaddress. Ya kwanza, watu ambaye walishikwa walipelekwa kotini jana, huyo kijana mnamjua na huyo msichana. Ningetaka kutuliza roho za watu, kuwaambia hao sio wauaji, hao walikamatwa na simu za mchungaji na item zingine za mchungaji. I would like it to be very clear, kwa sababu hata kwa mimi kama sikuwa nimeelewa mzuri na wengi hawajaelewa, wangeona kama uchunguzi haijafanywa mzuri, kwa sababu openly hakuna mtu ajui akiona hawa watu hawa hawawezi kuwa ndio waliua Ndumia. It's open in the mind of the people, they can see that. Lakini wataweza kuwa wamehusika kwa sababu wana gadget zake zilishikwa kwao, na tumeambiwa namna hiyo na wale wanafanya uchunguzi hiyo. So ningetaka kuomba watu, CCTV ile tunataka na tumetangaza kabisa tunaitaka, it is going to come, lakini ina mambo mingi sana inachunguzwa. This is not a small case. I want to repeat, this is not a small case. Hii kesi hii ni kesi nyeti ambayo inachunguzwa kwa kindani sana. Kwa hivyo watu wavumilie. Kwa hiyo wamekamatwa, hawangewekwa. You know, the first investigation, wale walikamatwa gadget kufuatwa ni simu na wakashikwa kwa sababu ya simu, lakini kuna mambo nyeti mpaka kadi iliyotoa pesa kwa kadi ya ATM ya mchungaji na mambo mengi ambaye ilihusika on the transaction ya mambo ya hiyo masimu. It is coming. That's why myself I'm always not neutral. Sitaki kupiga serikali niseme wafanye kazi. They are doing it but we want it faster. Ili tuweze kujua kabisa who is the culprit kule aliua. Na kwa sababu hiyo STV tunasema kila siku hiyo ni ya video zote ziko na inaonekana watu wanne, Haionekani mama hapo, inaonekana watu wanne ambayo walifanya mambo hiyo na wakiwa na wengine. Second, I want to put in the notice wale wanaochunguza, mnapeana information, lakini peana proper information. Watchman hajakufa, he is still there. You are not talk about it. Na tunataka tuwaahidi, tuwasukume kwa kuambia kama watchman huyo mpaka leo hajakufa. Kwa hivyo hata wakati tulifika hapo, watu walifika mbele, alisema nifungulieni, kwa sababu was covered, tulifikiri wamekufa wote. Wakasema nifungulie, nifungueni, mimi sijakufa. If we talked that time, kama kuna intelligence ya kuchunguza mzuri, lazima apewe information how he was attacked, how he took them there, how they opened the door, how they killed. He must be knowing everything. So tunaomba kama ako hospitali ama pahali alipo, serikali imchukue, imweke on the safe place, hata kama ni kwa hospitali, awe guarded, kwa sababu we don't know, they can even maybe try to kill him, kuharibu ushahidi. Muweke kwa njia mzuri na mfunike, na tuwaambie mjue hii si mambo madogo. Nilikuwa kwa mazishi jana, moderator peke yake wa PCEA there were 500 500 moderator peke yake, bila hawa wahubiri wengine. Kwa hivyo ni kusema hii mambo inahusu Kenya kwa njia kubwa sana, kwa sababu nobody will agree mchungaji kufa namna hiyo. Although we are condemning, there are people who are supposed to make a statement and they have not made a statement. Tutakuja kuongea mambo yao baadaye, lakini pia tuvumilie, things are coming, na tuko na niko. I fear nobody. I fear nobody protecting mhubiri wa Mungu. My best friend he was. So ninaona hata hapa kwetu bado tuko na shida ya uongozi kubwa sana in Nakuru County. Na mimi nitafuruga nikisema mambo ya ukweli. How can our bishop, a moderator akufe? Kuna watu wanataka viti hapa, wamekalia viti ya wajumbe na nini. I didn't see any mtu akiongea hiyo mambo. Lee anataka governor. I did not see him. Hata kutoa shilingi moja ya rambirambi sijaona. Mwangi DCP, I have not seen him. Hata kutoa hata shilingi moja. Watu wa Matiang'i mwa jigamba hapa, I didn't see anybody talking kupeana rambirambi. I don't see anybody. Wale wanataka viti ya wajumbe, sijasikia mtu anaongea. So wale wako, they are not protecting us, they are not talking. Wale wanataka, I don't see them. So there's a big vacuum in Nakuru County, big vacuum. Na hatutaki sisi wenyewe tuchague watu ambao wataenda kujaza matumbo yao, lakini when there is a problem they cannot talk. We have not seen them. So I want to let people about know there is no leadership. Iko shida hapa Nakuru, iko shida, eh? Governor alitokea, nilimuona. Huyu wa kwangu, huyu mrembo nilimuona. Only those two. Hawa watu wengine sijawaona. Na nikilie kwa njia mfupi nikisema kama ninahubiri amani, I'm supposed to talk with everybody, make peace with everybody. Watu wasione ni nani ama nani, but everybody I must make peace. Ndiyo mambo yangu yanahubiri amani iweze kufikia kila mtu. Hakuna mtu siwezi fanya peace na any leader. Wale wanataka viti ya national, wale wanapigana kwa njia zingine, wale wanatarajia kuchaguliwa. I have to talk with everybody. So ndio genuine ya peace ipatikane, ile ninasema ikuwe front, ikiongoza huko mbele. Kwa hivyo mimi naomba this time mambo ikitokea nchi, tuungane sisi wote tuweze kufanya peace na tuweze kurudishia watu wetu pamoja. Especially that one I'm blaming the people of Nakuru. I'm fed up. If they cannot talk something like this, wanataka uongozi watufanyie nini? What do they want to lead us with the meeting? Insecurity hapa nimezungumza, it is a problem, insecurity. Watu wengine wanaona kama mimi napigana na serikali. I'm not fighting with anybody, but if there's a problem, I have to say there's a problem. Kama jana niliona mtego ilikuwa imetegwa na mjumbe mmoja tulikuwa naye, mtego mbaya sana.
The funeral was very peaceful, very peaceful. Na bishop alionya kila mtu, moderator hataki kusikia mambo mingi ama siasa ndani, but the fact were talked there. Lakini niliona mjumbe mmoja tulikuwa naye anatuma SMS, tumekaa naye hapa, anatumia Murkomen, anamtumia message na anarudi anatumia bishop reverend mmoja wa hapa message ati you want to come out kwa sababu anaona kama kunatengenezwa ni kama kuna goons. And I want to tell the people in the system of the government and the police, and I want to tell also Murkomen, kama hiyo message ilikufikia, don't be reacting for something which you don't know, kwa sababu it went to three people, that message. And I want to help you, Murkomen, na system yetu ya polisi na nini. Jana hiyo mambo, gari mbili ya polisi ilikuja imejaa compact na tear gas na kila kitu yote. Luckily enough there was no signal, there was nothing like that. So na wakakuja akaanza kupiga alarm, wakamchukua huyo mampi, wakamchukua wakaenda na yeye. I want to ask a question for anybody else ambaye ako na akili timamu. Kama ingekuwa reaction kidogo ya youth, kwa sababu watu wote hawakujua what's going on because there was no intention and I was there. Kama kungekuwa na kitu kidogo tu ingefanyikana reaction, kwa sababu alikuja akipiga alarm, people had been carried na mazishi, they did not give it attention. Kama ilianza kukue na farakasa wa vijana na hawa polisi wamekuja watupe tear gas, saa hizo ndio president ako Nairobi with a national meeting of the country, national meeting. Ingetokea tear gas hiyo ianze kutupwa kwa kanisa, kwa mazishi, what could have happened to the president wakati yako huko? Ingesemekana huko ile mambo anatengeneza huko, naye pia huko chini watu wanapiga watu wa kanisa. Oh, I beg you, use your common sense. Don't do these kind of things. And ndio nasikia everybody is sticking na mambo ya kusema ile kanisa ilipigwa wapi, ile kanisa ilipigwa wapi, because president na kuomba, if it's a statement you need to be giving a statement, ama watu yako ama Murkomen ama inspector, you need to be given statement ya kusema hao watu kisha hizo ni kibaya, tunaomba wachunguzwe na wananchi watulie, tutawapea report. It is so important kwa sababu ikifanyika na ile inafanywa na watu wengine, inakuja yote inakuja kwa kichwa ya president because he has not talked. So it's good we make peace, all of us. Hiyo mazishi naona ingeleta hatari kubwa kwa nchi hii. If huyo mama vile alikuwa amepanga, watu walikuja na magari wakipiga alarm, polisi compact na tear gas. Kama ingefanyika kitu vijana walireact kwa sababu ya kuona polisi na nini, tear gas ingetupwa na vijana wamekasirika kwa sababu ya huyu amelala hapa mchungaji. What would have happened in Kenya? Eh? Moderator peke yake, wale walikuwa huko, there were more than 500 moderators wale walikuwa huko. It's like a national assembly yao ya wakati wanafanya uchaguzi, they were there from all over Kenya and they were being focused by the media ya kutoka zote, international, America, Canada, Australia, Britain, they were all watching that clip. My president, I'm asking, what could have happened? Ingefanyika nini? Hii watu huko naye kama ni waoga, na ndio wanakuharibia hii mambo yote, ni waoga. Hata nyimbo ikiimbwa anasimama kwa kutoroka, hawajaguswa na mtu yoyote. Wakisikia Mokorino huko nje akipiga drama, wanaanza kufunga mizigo na kupiga nduru. There was nothing in Nyeri, it was most peaceful. Na inarudisha uongozi wa PCEA. Asante sana wananchi wa Kenya vile mliomba na hiyo mambo yote ikaenda mzuri. Hii ninaomba watu wasiichukue kwanza investigation hata imekwisha. Nirudie tena, sio investigation imekwisha. Hii ni watu wale walikapatikana na simu na hizo gadget, lakini culprit wenyewe bado serikali inaendelea kuchunguza, and we are telling them Ile tunaona clip zingine zikienda, we wanted, na tunataka statement kutoka serikali ituambie. Failure to that within a week, then we are going to react. That's what I would say. Sitaki mtu aweke maneno kama wewe kwa mdomo yangu. Mimi nimesema si kutaja mtu, nimetaja mtu? I said all leaders. Kama unataka nitaje Matiang'i yako, hata Matiang'i, kama hiyo ndio unataka. All leaders, I need to make peace with them. Ndio nijaribu kuwaunganisha. You never know vile Mungu anatumia mtu. And I not mention vile unakuja Uhuru, sijui unakuja nani. I said all leaders, we must make peace. Wachunge nchi. Na kwa sababu nahubiri amani, siwezi kosana na mtu mmoja yao. And check me, you not see me attacking any. Because I won't just put them together. They are all people. They have their interest ya kupigania nchi, ama si namna hiyo? Na whoever will be the president will be the president of the country. Kwa hivyo I won't make peace with all of them. Hata Sifuna, hata nani, wote hawa. I won't make peace with everybody. Hata ODM, hata wakiwa kuna mashida huko, I won't make peace with them. Hata Maraga, tufanye na hao yote iwe peace. Basi kama unataka nitaje hata Uhuru, hata Gachagua, hata Matiang'i, hata wengine wanaponipigania viti, hata gavana wetu, hata mjumbe tunavurugana naye kwetu huko, I want make peace to all of them, ndio niweze kufikia nini lengo langu la kuunganisha watu yote wa Kenya.